Gilly Bonny Online TV.
Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeendelea ambapo utata umeibuka aliko mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo. Mshtakiwa ambaye haijulikani kama ameshafariki dunia ama la ni Moses Lijenge. Utata huo umeibuka alipo mmoja wa watuhumiwa katika kesi ya kufadhili ugaidi inayomhusisha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, na hapa inaelezwa kwamba hawajui kama yuko hai au ameshafariki dunia. Utata huo umeibuka na shahidi wa pili wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi Mohamed Ling'wenya wakati akihojiwa na mawakili. Shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo alitoa ushahidi kwa lengo la kujiridhisha uhalali wa utoaji wa maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa, ambayo mawakili wa utetezi walipinga yasipokelewe mahakamani kama kielelezo cha ushahidi, upande wa mashtaka wakidai yalichukuliwa nje ya muda wa kisheria na mshtakiwa huyo alitoa maelezo hayo baada ya kuteswa na kutishiwa. Awali shahidi wa kwanza katika kesi ya msingi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Ramadhan Kingai alieleza mahakama kuwa wakati wakiwakamata watuhumiwa wawili huko Moshi, mtuhumiwa wa tatu Lijenge hawakumpata licha ya kumtafuta sehemu mbalimbali, hivyo wakaamua kuwapeleka Dar es Salaam watuhumiwa hao wawili. Lakini katika ushahidi wake wa msingi, shahidi huyo alidai wakati wakitoka kituo cha polisi kwenda Mbweni, mmoja wa maskari alimweleza kuwa mwenzake Moses Lijenge wameshampata kwa sababu alijidai kuwakimbia. Akihojiwa na wakili wa Mbowe Peter Kibatala, shahidi huyo amedai alielezwa na askari yule kuwa Lijenge wameshamtupa, alielewa kuwa ameshauawa. Akihojiwa zaidi na Kibatala, Mohamed amedai hajawahi kumsikia akitajwa mahala popote na upande wa mashtaka kama Lijenge ataunganishwa katika kesi hiyo, hivyo hajui kwa hakika kama yuko hai au ameshafariki. Kwa sasa shahidi huyo wa pili upande wa utetezi katika kesi ndogo anaendelea kuhojiwa na upande wa mashtaka kuhusiana na ushahidi wake. Na mahojiano kadhaa yamerindima mahakamani hapo ambapo Mohamed Ling'wenya, shahidi wa pili upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake, amedai hakula chakula siku 10 akiwa katika kituo cha polisi Mbweni. Shahidi huyo amedai alifikishwa kituo cha polisi Mbweni ilikuwa ni Agosti 9, 2020 hadi Agosti 19, 2020 alipofikishwa mahakama ya Kisutu ndipo alikula ugali na dagaa. Ling'wenya ametoa madai yake katika mahakama kuu division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi wakati akitoa ushahidi wake katika kesi hiyo ndogo. Mbali na Mbowe ambaye ni mshtakiwa wa nne na Mohamed wengine katika kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 ni Halfani Bwire Hassan na Adamu Hassan Kasekwa. Akihojiwa na wakili wa Mbowe Peter Kibatala, shahidi huyo amedai kuwa alifikishwa kituo cha polisi Mbweni Agosti 9, 2020 akitokea kituo cha Tazara na kwamba muda wote aliokaa mahabusu katika kituo hicho takriban siku 10 hakuwahi kula chakula. Jibu hilo lilimfanya wakili Kibatala kubakia njia panda asiamini, huku jaji Siani naye akisema kuwa anapata shida kurekodi moja kwa moja jibu hilo. Hii ndio sehemu ya mahojiano kati ya Peter Kibatala na shahidi huyo mahakamani. Wakili anamuuliza shahidi, mlipokuwa katika kituo cha polisi Mbweni, hali ya Adamu mshtakiwa wa pili ilikuwaje? Anasema haikuwa nzuri, maana alikuwa hali. Wewe ulijuaje kama alikuwa hali? Shahidi anasema kama mimi nilikuwa sili, lazima hata yeye alikuwa hali. Wakili anasema kwa nini ulipokuwa kituo cha Mbweni ulikula mara ngapi? Kwani ulipokuwa kituo cha Mbweni ulikula mara ngapi? Shahidi anasema mimi sikula tangu nilipofikishwa hapo tarehe 9 mwezi wa 8 hadi nilipopelekwa mahakamani tarehe 19 mwezi wa 8 2020 ndipo nikala chakula. Wakili anasema, anamuuliza siku zote hizo? Shahidi anasema ndio, siku zote hizo sikula chakula. Wakili mwenyewe, mimi mwenyewe ni kwa uzoefu wa kazi, lakini napata shida kidogo katika hili. Shahidi anasema ni kweli. Jaji Siana anasema kwa hiyo mimi niandike hukula siku 10? Ameuliza jaji huku akitabasamu kidogo baada ya kimya kidogo akimwangalia shahidi. Shahidi anasema ndiyo mheshimiwa jaji, nilikula siku niliyopelekwa mahakamani. Wakili, vipi hali ya maji pale mahabusu yalikuwa yanapatikana?
Shahidi anasema ndio, mle kulikuwa na bomba. Wakili shahidi, mimi bado napata shida kubwa kutoka tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 19 huli unakunywa maji tu, hebu iweke sawa mahakama. Anasema nikisema hatujala, yani wahusika hawajatupatia chakula cha kisheria, chakula cha mahabusu, yani walisema sisi ni mahabusu special, hivyo kwenye sero yetu hawakuja. Wakili, hebu iangalie, iambie mahakama. Wakili anamuuliza sasa shahidi, hebu iambie mahakama ukiwa pale Mbweni kuna chochote cha msaada ulichopata kama chakula? Shahidi anasema Mbweni nilikuwa napewa msaada tu na yule koplo aliyemtaja awali kuwa baadaye walikuwa karibu naye, lakini si chakula cha mahabusu. Wakili akasema angalau sasa napata amani kwamba ulikuwa unapata chakula cha msaada. Baada ya kumaliza kuhojiwa na wakili Kibatala, shahidi huyo sasa aliendelea kuhojiwa na upande wa mashtaka. Lakini upande huu huo huo katika kesi hiyo hiyo, Mbowe ameanza kujifariji na kitabu kimoja kinachoitwa The Power of Positive Thinking, nguvu ya fikra chanya. Na itakumbukwa kwamba kitabu hiki kiliandikwa na Norman Vincent Peale. Yeye alikuwa ni mwanatheolojia na mhubiri wa Injili aliyetimiza wajibu wake ipasavyo karne ya 20, na alifariki miaka 1993 hivi akiwa na umri wa miaka 95. Hakufa na kuondoka, bali aliacha fikra zake zinazoishi katika kitabu chake. Chadema Freeman Mbowe yeye ameamua kujipambanua zaidi na kujifariji katika kitabu hicho ambacho inaelezwa kwamba anakisoma mara kwa mara akiwa hapo mahabusu. Nimekwambia kwamba kitabu hiki kinaitwa The Power of Positive Thinking, kilichapishwa miaka 9 kabla Mbowe hajazaliwa na amekuwa akikisoma mara kwa mara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.